MWIJAKU ameendelea kukichafua kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada ya wimbo wa Nandy kufikisha views milioni 3, sambamba Diamond akiwa amewashirikisha wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, alikuzungumzia Mr Blue Brycer na Jay Melody katika wimbo wa Mapozi ambao uko trending namba 2, Nandy akiongoza namba 1. MWIJAKU ameweza kuandika kama ifuatavyo: nasikia Mwambino anarambishwa sukari guru na Nandy huko nyoko zake, alafu anataka kushindana na Nyamwika. Nyoko wewe umeshindwa na umemshindwa mtoto wa kike. Hii ni Mashwishwi TV Bilali kwenye maiki, na nikujuze tu kwamba kwa sasa Nandy amefikisha views milioni 3 ndani ya siku 7, ambapo video hii amemshirikisha Alikiba, wimbo ukiwa unaitwa DAA! Tupatie komenti nini ambacho nakizungumzia, ambapo Diamond aliwahi kuapa kwamba 2023 na 2024 yeye ndiye atakayekuwa trending namba 1 mwanzo mwisho, labda na familia yake. Tuandikie upande wa komenti. Je, Diamond Nandy wana deserve kuchuana katika mziki wa Bongo Flava? Asante.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.